Kwenda Makka kuna manafi. Kwanza manafi ya kiakhira, kuna zile mashahid alazima almansusa, kuna yale mambo maalumu yaliyotajwa na dalili. Ukienda huko Makka na kwenye ziara yake ya Madina utayakuta huko. Al-Ka'batu al-musharrafa, utaiona Kaaba. Wal Masjid al-Haram, utauona msikiti mtakatifu wa Makka. Hijri Ismail, kisusu kile cha Ismail utakiona. Maqamu Ibrahim, mahala aliposimama Ibrahim utaona. Al-Hajarul Aswad, iwe jeusi utaliona. As-Safa wal Marwa, kilima cha Safa wal Marwa utakiona. Ma'u Zamzam, maji ya kisima cha Zamzam. Hizi ni mashahidi zimetajwa na nusus fil Qur'an was Sunna. Ukienda huko Madina utaona msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Al-Masjid an-Nabawi utauona, bali utapata fursa ya kumzuru Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwenye kabri yake alikolazwa na masahaba zake wawili, Abi Bakar wa Umar. Utaona maqbarat al-Baqi', makaburi ya Baqi' walikozikwa masahaba. Utakuona Masjid Quba, awwalu masjidin ussisa ala taqwa. Mashahid adhima, mambo yaliyotajwa na Qur'ani unayaona. Liyashhadu manafi'a lahu, hayo ni manufaa ya kiakhira. Bali swala moja Makka inawiana na swala 100,000 kwa msikiti usiokuwa haramu ya Makka. Swala moja katika msikiti wa Makka ni sawa na swala 100,000 katika msikiti mwingine. Swala moja katika Masjid Nabawi ni sawa sawa na swala 1000 katika usiku wa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Manfaa haya, niambie, upate swala zako za faradhi zote pale Makka kuanzia fajr mpaka Isha, ukapiga sunna zako. Na wanasema ulama, fadhila hii ni kwenye sunna na faradhi. Manfaa kiasi gani haya? Sikwambii ujira wa hiyo haji utakayofanya na ujira wa umra. Haya ni manafi ya kiakhira. Liyashhadu manafi'a lahum, kwa ajili washuhudilie manufaa yao, manufaa kwa ajili yao. Ukija katika mambo ya kidunia pia kuna manufaa. Wewe si unajitia unajua vitu kwamba unajua kula, hujawahi kuona vyakula bwana. Nenda kaone vyakula huko, vyakula vya dunia nzima viko huko. Unatembea kwenye kefu imepangwa vyakula mpaka unasikia kisunzi, pata kizunguzungu. Na wakati mwingine uulize sasa, kwa sababu utakuja kula visivyolika. Vyakula vingine vinaelea hivi kama kwenye maji hivi, unaambiwa kaimati zile. Kaimati za vipi? Mapambo. Kuna watu wasema muombe Allah kama utakwenda ziara katika Al-Haramain, Maka na Madina, labda ukaongozana na mkeo, muombe Allah akujalie uwe na hela, la sivyo utakuwa mnyonge. Maana yale mapambo ya wanawake sasa kule ndio yapo. Dhahabu zinauzwa kama hiliki, kama tunavyouza karafuu. Watu kwenye maduka wakichagua madhahabu maseti kwa maseti. Haya, umeenda na hali yako hapo itakuwaje? Na pengine hapo walipo wamevaa vyuma vitupu, mabangili ya vyuma na yale mashanga ya Wamasai yani. Basi anaona dhahabu pale, watu wanapata tabu. Unajuta kwa nini sina hela mimi? Mapambo yanavutia, si kwambii mavazi ya kiume, vitu mbalimbali, mji ulivyokuwa mzuri na zile shaair, nembo za Kiislamu ni manufaa. Kwa hivyo kule pia tukienda katika manufaa tunayopata, tunakwenda kupunguza ushamba. Na ndio Khadimul Haramaini Sharifain ana maelezo amewahi kuyatoa, na waliyu ahdihi Muhammad ibn Salman anayesimamia maelekezo yale, kwamba Biladul Haramain uwe ni mji wa ibada, lakini pia uwe ni mji wa kitalii. Maelekezo ya mfalme hayo, Utengenezwe mji, watu wakija waone fakhri ya Uislamu. Wazungu huko kwa siku zuri, Ulaya, Amerika siku zuri huko, miji imejengwa, wana maendeleo. Lakini wewe waulize wale wazungu Waislamu wakienda kule, pia na wao wanashangaa, nao unawakuta na wao wanashangaa kama sisi wa Kibosho pia. Nao wanashangaa kwa ule uzuri wa mji. Mahala hapa pamenifurahisha. Allah tujalie twende huko, si ndio? Allah tuwafikishe tusafiri twende katika miji hiyo na sisi ya Rabbi. Liyashhadu manafi'a lahum, kwa ajili wayashuhudilie manufaa kwa ajili yao. Ni katika malengo ya watu kwenda huko, manufaa ya kiakhira na ya kidunia vile vile. Bali kuna watu wanakwenda wanafanya biashara. Mtu amekwenda haji, akimaliza anauza bidhaa zake, na mwaga hapo vilemba vyake, kanzu, nini, mikate anauza. Kuna watu wanapiga hela.